Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika vipindi vyetu vya mwendelezo wa kuyachunguza maandiko, na leo tutasoma somo fupi na zuri sana. Somo letu tunasema umuhimu wa kuitii sauti ya Mungu. Kwa kila mtu inampasa kuitii sauti ya Mungu, kila mtu anapaswa kuitii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu tunaipata kupitia neno lake ambayo ni Biblia Takatifu na maonyo aliyowapa wajumbe wake kutufikishia sisi, yatupasa tuishi sawasawa na Mungu alivyokuwa anataka wanadamu tuishi. Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tujifunze neno lako fupi. Endelea kutupa Roho wako akapate kutufundisha na kutuongoza na tukaweze kupata mabadiliko, tukapate kuitii sauti yako. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amena. Karibu na tuendelee na masomo haya. Fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 9 hadi la 10. Usipoitii sauti ya maonyo haya, hutakuwa salama hapa duniani wala hutaurithi ufalme wa mbingu. Kwa hiyo haya maonyo tunakuja kuiangalia katika vitabu vya Mungu, usipoyatii hata hapa duniani hautakuwa salama wala mbinguni hautaurithi ufalme wa mbingu. Tunaanza na kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 9 hadi la 10, anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Kwa hiyo hapa tunapata mahonyo kwamba Mungu ametuonya tuisikie sauti yake. Mtu yoyote asije akamsujudu mnyama wala kuipokea chapa, ambayo kwa masomo yaliyopita tumekwisha kumuona kwamba tunapoongelea mnyama tunaongelea serikali, tunapoongelea mwanamke tuliongelea kanisa, tunapoongelea chapa au alama ya mnyama ni sabato bandia ambayo ni sabato ya Jumapili. Kwa hiyo tunapoendelea na mwendelezo huu wa kuyachunguza maandiko, inatupasa tuache itikadi za dini na madhehebu yetu tuliyo nayo. Inatupasa tujifunze Biblia ambayo ni neno pekee la Mungu linaloweza kutufundisha mimi na wewe na kutusaidia. Lakini tukifata dini ya baba, dini ya mama, sijui mimi ni kwa sababu tu ni dini fulani, huyu anavyosema ni kama anakashifu dini, la hasha. Hapa tunajifunza Biblia takatifu, na kama ninasema kinyume na Biblia takatifu pia unaweza ukanisaidia, lakini tusiweke mifumo ya kimadhehebu wala ya kidini. Tusimame kwenye miimo ya imani. Tunapoongelea hapa, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Sasa hatuwezi kuwapata mitume, hatuwezi kupata mafundisho ya mitume au manabii tusiposoma Biblia. Je, ni sawa tubadilishe maneno ya Biblia? Hapana. Tutasoma na tutaenenda sawasawa na maandiko matakatifu. Kwa hiyo tumeshakwisha kuona ujumbe wa Mungu kwa mjumbe wake ambaye ni Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, amepewa haya maufunuo kutuletea sisi watumwa wa Bwana. Ni kwamba onyo kuu ni mtu awaye yeyote asimsujudu huyo mnyama wala kupokea chapa katika mkono wake au katika kichwa chake. Sasa tunapoangalia hapa, ujumbe huu una faraja kwa wakazi wa dunia hii, kumrudishia Mungu muumba wetu utukufu na heshima kama Mungu mkuu na Bwana wa mabwana. Kwa nini? Ina maana huyu mnyama anataka kusujudiwa. Maana yake ni kwamba anataka kuchukua sehemu ya Mungu, na Mungu mwenyewe yupo, na anatengua amri za Mungu na anaweka mambo yake binafsi, tunaita mapokeo ya wazee. Ni mengi. Kwa mfano, wanakwambia mtu akifa anaenda sijui anazaliwa sehemu nyingine, sijui anaenda fakatori, sijui wapi. Huo wote ni uongo. Afavyo mtu ni kama afavyo mnyama, ila sisi tuna neema ya kuja kufufuliwa, aidha tupate uzima wa milele au wengine wapate aibu ya milele. Mimi na wewe tuendelee kumwomba Mungu na kuendelea kuyabadilisha matendo yetu. Mungu akapate kuendelea kutubadilisha matendo yetu ili kusudi kwamba tukapate kuwa katika uzima wa milele na sio aibu ya milele. Tunaangalia kitabu cha pili ambacho tunasoma katika kitabu cha Yeremia 4 fungu la 13 hadi 17. Anasema, tazama atapanda juu kama mawingu, na magari yake ya vita yatakuwa kama kisulisuli. Farasi zake ni wepesi kuliko tai. Ole wetu kwa sababu tumeharibika. E Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Hawa ni wajumbe wa Mungu wakiwa wanafikisha ujumbe kwa wanadamu ambao ujumbe huu umetoka kwa Mungu. Mungu anauliza, je, utaendelea kuwa mwovu hadi lini? Matendo yako mabaya yataendelea kukaa kwako hata lini? Uongo, wizi, uzinzi na kila aina ya uchafu, uchawi. Je, hivi vitu vitaendelea kukaa kwako hata lini? Ya kupasa kuisikia sauti ya Mungu na ukapate kufanya mabadiliko, na vinginevyo usipopata mabadiliko kupitia sauti ya Mungu, Mungu hatakuhukumu hukumu ya kifo cha milele. Fungu la 15 anasema, maana sauti yatangaza habari toka Dani, yahubiri uovu kutoka vilima vya Efraimu. Wapasheni mataifa habari, angalieni, hubirini juu ya Yerusalemu, ya kwamba walinzi wake watoka katika nchi ya mbali, wanatoa sauti yao juu ya miji ya Yuda. Kama watu walindao shamba wameuzunguka wausulu, kwa sababu ameniasi mimi, asema Bwana. Kwa hiyo kwa yeyote atakayeshindwa kuisikia sauti ya Mungu, ndicho kitakachomkuta kama hawa watu ambao walikuwa wanapewa ujumbe na nabii Yeremia katika kipindi cha wakati ule, lakini ni maneno ya unabii ambayo yanaishi hata leo. Kwa mfano tukiangalia fungu la 16 anasema, wapasheni habari mataifa. Pia sisi Wakristo yatupasa kufikisha ujumbe kwa kila mtu, sio tujitenge. Sisi ni Waroma tukae hapa, sisi ni wa TAG, sisi ni wa Sabato. Hapana, yatupasa kufikisha ujumbe kwa kila mtu, na ujumbe ambao tunapaswa kufundisha ni ujumbe wa Biblia tu, na sio mapokeo ya wazee, sio mafikara ya mtu binafsi. Hatuwezi kutumia ubongo wako wewe kuendesha kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaendeshwa kwa maneno kutoka kwake. Tutategemea sana tutoe katika vitabu vyake, na sio kutumia sana kichwa chako ili kazi ya Mungu iende, itakuwa sio sawa. Kazi ya Mungu anaiendesha yeye mwenyewe. Sisi ni mawakala wake, sisi ni vyombo. Vyombo vinatumika, lakini kuna anayevitumikisha. Sasa chombo kikitaka kiunde sauti ya kwamba kiwasilishe na chenyewe, hapana. Chombo kinatumikishwa, ila sisi tunatumika. Kwa hiyo haitupasi hata siku moja wanadamu sisi kuandaa vitu vitokanavyo na akili zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Inatupasa tuenende sawasawa na maneno ya Mungu anavyoyataka, tusitengue amri zake, tusivuruge utaratibu wa Mungu kwa manufaa yetu sisi binafsi. Kwa hiyo wote watakaoshindwa kuitii sauti ya Mungu hawatakuwa salama. Tunaona watu ambao wanashindwa kutii amri za muumba wetu, mwisho wao huangamia, na wale wanaozitii hupewa kipawa toka kwa Bwana na majukumu ya kuhubiri neno lake bila kupunguza wala kuongeza neno lake katika vitabu vya Mungu. Kwa Kwa hiyo wote wanaoweza kuifanya kazi thabiti ndiyo Mungu anaowahitaji, na Mungu amewapa kibali cha kuenenda hata kwa mataifa, hata katika watu wake na katika mataifa. Ndiye anakwambia hubirini katika Israeli na katika